Ukanye mdomo wako unachongea, wale roho mbaya kweli na kweli utapotea. Stay true Makaveli wa Bakshe ombea, 1 2 3 hatua mbele mbele sogea. Si tumeshajitolea, tumeshatokomea, tumeshafika mbali, unaona flag ikipepea, shakanyaga misumari, unaona alama zijapotea. Wale walipotezali naona leo shapotea. Yeah, maisha ni safari, upate safi upate chafu, ucheze pasi ucheze rafu, simama forward samata, ongeza kasi, wewe uko tough, ongeza nyasi, choma ndafu, tunashindana tunashindana tunashindana, panga safu, tutashinda, watashindwa, vita baridi barafu, na inabidi harafu, watu wache si baraha, maneno yao majungu.
Okay, bana, mambo ni aje mfuatiliaji wa Top Level TZ. Leo ni time nyingine kabisa tunakutana katika channel lako la kijanja kabisa mjini, nayo si nyingine ni Top Level TZ. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, na kwenye Instagram tucheki kama Top Level TZ. Bana, leo tunaye mkali wa muziki wa hip hop na si nyingine ni Chidi Benz, mtoto wa Ilala la Familia. Bana, brother Chidi, mambo vipi?
Alhamdulillah, salama kabisa.
Okay, harakati zinaendaje?
Harakati salama, Mwenyezi Mungu anajalia.
Okay, leo kama Top Level TZ tumeona ni muhimu kukutafuta kwa sababu tumeona ukimya wako umekuwa mrefu zaidi, ukizingatia ni mwanamuziki wa hip hop ambaye ukitoa ngoma huwa ni mwendo. Labda mashabiki ambao wanakufuatilia kupitia muziki wako wangependa kutambua kipi kinakufanya uwe kimya sana kwenye muziki. Unashindwa kutoa ngoma kwa nini?
Sijakuwa kimya, natoa ngoma karibia kila mwezi. Sasa sijui unaongelea ukimya upi, kwa sababu natoa ngoma nyingi. Juzi pia nilikuwa kwenye interview, kama niliulizwa swali kama hili, alafu nikataka kumwambia huyo mtangazaji kwamba wewe unazo details, yaani unaniuliza kitu ambacho tayari details zake unazo, ama unaniuliza kitu ambacho ukijui, yani kwamba hujafuatilia ukajua huyu bwana lini mara ya mwisho katoa nyimbo mpya, inaitwaje, ina video au haina, labda kushoot video au alitoa lakini haikupata promotion kubwa, au labda watu haikusambaa, au alitoa kama tu bonus. Juzi tu nilikuwa Wasafi TV na nimetoa single mbili. Sasa sijui kama labda ukutizama ama ukuona.
Okay, ni ngoma ambazo ni mpya umetoa lakini mtaani hatuzisikii. Wewe unahisi tatizo hasa liko wapi mpaka hizi ngoma ambazo umezitoa mtaani bado hazijasambaa vizuri?
Sasa sijajua kwa sababu nimetoa ngoma na watu wananipigia simu wananiambia wanasikia ngoma. Yaani watu kadhaa, yani sometimes napata simu kutoka Moshi, Arusha, Tabora, Dodoma, Mwanza, Mombasa, Kenya, sehemu tofauti tofauti za dunia. Hata nje napigiwa simu nyingi sana, watu wakiniambia bwana, tumependa hii ngoma, by the way, hii ngoma ulizoachia nimependa. Bahati mbaya nilifanya interview moja tu Wasafi, na bahati mbaya iliingiliana na ratiba ya mamangu mzazi. Watu wengi wanajua mamangu amekuwa mgonjwa kwa muda mrefu, kwa hiyo nimekuwa nahangaika sana mama. Kwa hivyo nimetoa ngoma nikaomba radhi kwamba sitoweza kwenda redio zingine, lakini nikasema kwa sababu mimi ni msanii ambaye nimefanya kazi nyingi na nimeshirikiana na media nyingi, nikaomba media zingine kwa sababu siku hizi muziki ni kitu kimoja tu, ukiweka tu hapa Ilala sasa hivi pap, kote unafika dunia. Kwa hiyo sema DJs wengine, presenters wengine wanachukua track kwa sababu wanaziona, wanazipresent kama kawa. Sio lazima twende kila redio ikiwa, lakini ni lazima. Ndio maana siku hizi kuna media tour watu wanafanya, ni lazima sana uende kila redio, lakini pia sometimes zinapotokea obstacle kadhaa zinakufanya labda huendi ile redio zingine, ni bahati mbaya inakuwaga, sio kwamba ni kitu ambacho mtu umepangia kwamba mimi nitaenda tu pale Wasafi, sitaenda kwa Wachafu au sitaenda redio zingine au sitaenda sehemu nyingine au TV nyingine. Kwa hiyo hivyo tu, kwa ni bahati mbaya ilitokea, nikaanza kudeal kutoka tu pale, yani nikaanza kudeal na mama sana kuliko kuendelea kusambaza ngoma. Lakini nitoa ngoma mbili, nitoa new track inaitwa One by One, kwa maana mtu aki-download popote pale One by One Chidi Benz unapata kwenye my YouTube channel pia inapatikana, na nikatoa bonus track nyingine inaitwa Microphone Check, yes sir, yeah.
Okay, na labda wafuatiliaji ambao wanakufuatilia Chidi Benz, unakumbuka ni msanii mkali sana wa muziki wa hip hop. Wangependa kuona Chidi Benz ukirudi katika enzi zako za Dar es Salaam stand up, enzi hizo La Familia iko Iko juu kweli kweli. Labda kwa mwaka huu 2019 kabla haujamalizika, umepanga kufanya maajabu mengine, maajabu kurudia maajabu ambayo uliwahi kuyafanya hapo mwanzoni. Kipi ambacho umekidhamiria kwa mwaka huu hasa kabla hujamalizika?
Oh yeah, nimezamiria kufanya maajabu kama unavyosema maajabu, ikiwa lakini kila siku nafanya maajabu kwa sababu maajabu sio lazima utoe wimbo. Maajabu yani shows tunafanya. Mfano kama kutoka leo, jana niko kwenye show, nimefanya show 4 jana peke yake. Majuzi pia niko na show 3, yani nifanya Liquid, nikafanya kwa kakaangu mmoja paitwa Ngomango, ni sehemu yake ya chakula iko pale Mwananyamala. Nimefanya, ilikuwa ni kama party na kama kuitangaza, ni sehemu ya chakula ambayo pia ni wananchi ambao wa Simba Sport Club wako pale. Of course mimi ni Yanga, lakini nilialikwa pale kama mtu wa kwenda ku participate pamoja. Then nilifanya show nyingine na ndugu yangu ana duka pale Kariakoo, na inaitwa Twenzetu Kariakoo, twende Kariakoo. Nilifanya pia naye, ilikuwa ni kama sample ya tangazo, lakini ilikuwa ni part yake ya kufahamisha wateja wake ambao yuko nao kwenye WhatsApp yake na mitandao yake, umeona. Kwa hiyo nimefanya hizo pamoja, pia nilipita Liquid kule club ambapo nikafanya pia show nyingine, ilikuwa ni birthday ya DJ wa kule, then nikafanya Maisha Club. Yani the whole days niko kwenye show karibia hizi wiki mbili tatu nakimbizana na mashow na nafanya maajabu kila huko nakokwenda. Kwa hivyo maajabu nafanya kila siku, na kikubwa ni kurelax, na najaribu sana sasa hivi kurelax sana na kutulia na kufanya tu vitu ambavyo navifanya watu wanaviona pale ninavyovifanya na kule na kuvifanyia. Kwa hivyo vinasambazwa, wanapata wale watu ambao wapo kwenye mitandao ambayo iko inafuatilia hizo habari. Wengine hawapati, lakini wanaambiwa, wanahadisia kama story. Kwa hiyo nafanya maajabu every day, nafanya show za ajabu na watu wanajaa, napiga show za masaa mawili, masaa moja na nusu, yani watu wanazimia, wanashangilia, wanaimba, na nafanya vitu hivyo kila siku. Kwa hivyo kwa swali lako ni kwamba of course nimejipanga kufanya maajabu muda wowote. Hata leo kuna show pia ya ndugu yangu Dully Sykes pale live, nitakuwepo, umeona. Actually mimi pia ndo nimeomba kuwepo kwa sababu Dully ni mtu ambaye kwa sisi Ilala tena haswa mimi ni mtu ambaye kama anafanya kitu chake, kama ninawezaga kuomba ama kufanya vitu vya wengine, sasa sidhani kama cha Dully nahitaji eti Dully akiweka line up ya wasanii wake mimi simwambie Dully kwamba mbona umenisahau bwana, mimi ambaye ndo ndugu kabisa, mbona umeweka ndugu wengine ambao bado ni ndugu. Kwa hivyo yeah, maajabu nimepanga kufanya na Mwenyezi Mungu atujalie vitu viende vizuri, kusitokee problems zozote hapa mbele mbele. Tumejipanga kufanya maajabu mengi tu. Yeah.
Okay, na Chidi Benz tumeona ukiwa ukaribu sana na Wasafi, sasa Diamond Platnumz, na sasa hivi kuna show za Wasafi Festival ambazo zimeanza. Na show moja inaanza pale Muleba pale wiki inayokuja Ijumaa. Wewe kama brother wa Diamond Platnumz, hajakucheki chochote kuhusu kwenda kuifungua hii show ya Muleba? Huja?
Kwa kweli hajanicheki na sijafahamishwa chochote, lakini nahisi nitachekiwa kwa sababu show nimesikia ziko nyingi na sidhani kama wasanii wote watakwenda kwenye hizo show. Mimi natamani kuwepo, lakini siwezi kuongea chochote kuhusiana na show hizo kwa sasa kwa sababu siwezi kujifunga kwenye mahala popote pale, umeelewa? Kwamba of course show zinaendelea, ndio zinatangazwa kwamba zinatakiwa kuanza, mimi sijatangazwa kuwepo, na ninaendelea kuishi kama wanavyoishi wasanii wengine, na ninaendelea kuwaza kwamba oh God, lini na mimi napigia niambiwe Muleba umekosekanika, sasa njoo huku Muledi, umeona bwana, au twende kule Bubulebo, yani au twende huko, yani niko tayari kwa kwenda kwingine popote pale. Kwa hivyo tusiongee sana kuhusu hili, litaonekana kama naliongelea naliomba sana, na litaonekana kama najisafisha sana ama najichafua sana ama najiweka sana. Cha msingi kiukweli, kwa kuomba kuwepo kufanya kwenye kazi Kazini napenda, natamani kuwepo kwenye kazi sababu ni kazi na ni sehemu ambayo nitaonekana sana. Unajua show za Wasafi ni kubwa na watu wanajaa mpaka wengine nahisi wanabakishwa nje na baba kumejaa ndani. Hakuna msanii ambaye hatamani kuwepo show kama hizo. Kwa hiyo nikisema eti mimi sitamani wala sifikiri, nitakuwa mwendawazimu.
Brother Chidi Benz, labda ungependa kuambia nini mashabiki ambao wanakukubali? Unaweza kuambia neno gani mashabiki wako?
Kavaa ndani ya karaa, balaa juu ya balaa, nyuma mbali mbele mbali, nipo kati ya mtaa na bado sikati tamaa. Mimi ndo yule shujaa, so najua wapi na kanyaga wapi na kataa. Naomba dua na nabaki najua na nauchubua, akili kichwani barabarani kama niko tua, maisha yote nayajua, kumchojoa na kavua, kukojoa wanapodoa wanabongana unaua. Najua mani pesa na zinavyotesa na zinavyokupa raha buba ukipeta na zinavyokupa swing na swing kanesa na zinavyokupa raha na mwisho kachekwa, we take care.